Maafa yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya vijana yaliyochochewa na ukatili wa polisi yalianza kwa kuuawa kwa Rex Masai mwenye umri wa miaka 30. Alipigwa risasi kwenye paja na kuvuja damu hadi akafariki. Hata hivyo, uchunguzi wa mauaji ya Rex ambaye amekuwa kielelezo cha ukatili wa polisi bado haujapelekea kufunguliwa kwa mashtaka. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inadai kuwa inazuiliwa na ukosefu wa mashahidi walio tayari kujitokeza na kuandika taarifa zao.
The Director of Public Prosecutions cannot throw his hands up and say there's nothing that he cannot do. The reason why he does not have those statements is because they have not facilitated an environment that people can actually report.
But ushahidi ni gani tunataka saizi? Footage ziko pale town. Mpaka venye polisi alikuwa anashoot, mpaka venye Rex pale alilemewa. Kuna ushahidi mwingine gani tunaweza taka?
Mazingira ya utekaji nyara na kukamatwa kiholela yanasemekana kuwatisha mashahidi wanaoweza kuwa muhimu katika kufungua mashtaka.
Kuna huyu kijana alinipigia simu, anaitwa George. Anaogopa kutoa inaitwa ushahidi kulingana na venye kuko sahi. Unaenda unatoa ushahidi unakuwa abducted. So mamake amemwambia asimpate akitoa hizo ushahidi. Sasa inakuwa ni kama mimi nitaforce mtoto wenyewe, alafu akipata shida itakuwa ni mimi.
People fear that the moment they are called, they'll be identified, or if they go and report, they'll be identified, and thereafter they may end up disappearing.
Usiku ambao Rex aliuawa, mamake anasema daktari aliyemtambua kuwa amefariki alithibitisha kuwa na risasi iliyokwama kwenye paja lake. Baada ya uchunguzi wa maiti, familia na marafiki walishangaa kugundua kuwa risasi hiyo haikuwa kwenye mwili wake.
Ati unajua mtu akishutiwa inapita nyuma inatokea mbele, hiyo ni ilianguka kwa street aje. Na kijana wangu mwenye anamfuata alirudi mpaka hiyo spot alishutiwa, akaokota miwani zake na wallet yake hapo. Tukaambia na kwani ule daktari wa Bliss alikuwa mjinga, akafinya mpaka tukaona kitu sharp imejichora. Akatuambia hiyo hamkuona kitu, maybe hiyo ni blood clot.
Then they need to tell us who did they give access to that now that bullet actually disappeared, because it's only through those concerted efforts that we can be able to ensure that there's justice for these families.
Kesi ya Rex ni mfano wa masaibu wanayopata wapendwa wa wahasiriwa wengine wengi. Chama cha LSK kinakiri kukabiliana na vikwazo kutoka kwa mashirika ya serikali katika kuthibitisha ukatili na ukiukaji wa haki za binadamu, kufifia kwa matumaini ya kupatikana kwa haki.
Kwa hivyo changamoto kubwa kwetu sisi ni ule usaidizi uliokosekana katika idara ya polisi na idara zingine za serikali ambazo tungependa watusaidie na jambo moja ama lingine ambalo lingetusaidia kutamatisha ripoti yetu kuhusiana na mambo ambayo yametokea.
Licha ya hayo, waathiriwa, marafiki na familia zao wanasalia na matumaini ya kupata haki siku moja.
Most of these families, apart from those who even have lost their loved ones, some who have been injured are still struggling. We are seeing people holding harambees to bury their dead. We are seeing people holding harambees to be able to treat their loved ones that were injured.
David Kagina, K24, Nairobi.